Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Vikosi vya usalama Sudan vinawasaka maafisa zaidi walioshiriki katika jaribio la mapinduzi. Maafisa wa uhamiaji na idara ya forodha wanaanza msako Jumapili ili kuwalenga takriban watu 2,000 wasiokuwa na vibali Marekani. Ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Msemaji wa baraza la kijeshi linaloongoza Sudan amesema vikosi vya usalama vinawasaka maafisa zaidi walioshiriki katika jaribio la mapinduzi nchini humo. Luteni Jenerali Gamar Omar amesema katika taarifa kwamba takriban maafisa 16 akiwemo kiongozi wao wamekamatwa baada ya baraza hilo kuzuia jaribio la mapinduzi Alhamisi. Omar anasema jaribio hilo la mapinduzi lilikumbwa na wakati mgumu kabla ya mchakato wa makubaliano na kundi la waandamanaji wanaopenda demokrasia FDFC kufikiwa. Jeshi na muungano wa wapenda demokrasia walikubaliana wiki iliyopita kuunda baraza la umoja ambalo litatawala kwa takriban miaka 3 wakati uchaguzi mkuu unaandaliwa. Makubaliano hayo yanafuatiwa kutimuliwa kwa rais aliyetawala muda mrefu Omar al-Bashir baada ya wiki kadhaa za maandamano. Kabla ya kung'atuka, Bashir alikabiliwa na upinzani mkubwa baada ya maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mkate yaliyogeuka na kuwa ghasia zilizomwondoa madarakani. Ingawa hali ya kisiasa na usalama Sudan inaelezwa kuwa tulivu kidogo, lakini wananchi bado wanaishi kwa hofu huku uchumi ukididimia na gharama za maisha kupanda. Wachambuzi wanasema makubaliano ya pande zinazopingana ni suluhu ya kurejesha hali ya kawaida nchini humo na kuzuia wimbi kubwa la watu wanaohama nchi yao kutokana na hofu. Naam, tuangalie taarifa nyingine huko Kenya ambapo wanawake ambao wamejiingiza katika sekta ya biashara na wako katika harakati ya kuikuza na kuimarisha huenda wakapokea fedha za kujiendeleza kupitia mashirika ya kimataifa, ila kwa kupitia mashindano yatakayofanyika kati ya wajasiriamali 100 na mshindi kupata fedha za kuendeleza biashara yake. Katika mkutano uliofanyika jijini Nairobi na kuhudhuriwa na wafanyabiashara wanawake, unalenga pia kuhamasisha wanawake kujitegemea kiuchumi na kuwa na washirika wenye nguvu katika jamii kupitia sekta ya biashara. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi.
Kupata fedha za kuanzisha biashara na kukuza biashara huwa changamoto kubwa kwa wengi. Baadhi ya watu wana mawazo mazuri ya biashara, lakini wamekwama kwa kukosa fedha za kuanzisha au kuendeleza biashara. Lakini wakati baadhi ya wanawake wakihangaika na fedha za kuanzisha biashara, itakuwa ni afueni kubwa kwa wanawake wengine ambao tayari wameanzisha biashara zao na kuziimarisha na wanalengwa sana ili kupewa fedha za kujiendeleza, ila itakuwa kupitia mashindano ya kueleza sana kuhusu biashara yao.
The 2X Invest to Impact is focused on established businesses because we believe that there is a big hurdle once you've gotten that initial startup capital, you've run a few years in business, you've proven your model, you've proven that you have the grit to continue, but yet you're not able to access that funding to
Mradi wa leo wa 2X Invest to Impact unalenga wafanyabiashara waliostawi kwa sababu tunaamini kuna vikwazo, kwani ukishapata fedha za kuanza biashara kwa miaka kadhaa na kuonyesha kuwa una ari ya kuendelea na biashara ila huna uwezo wa kupata fedha zaidi ili kupiga hatua nyingine, basi hao ndio tunalenga kupitia mradi huu wa Invest to Impact.
Mpango wa kuwapa wanawake wajasiriamali fedha za kuendeleza biashara ni mpango ambao utahitaji watafiti ambao watahusika pakubwa na kuhakikisha wanawake ambao wanaingia katika shindano hilo wanapokea fedha wanastahili. Ila watafiti wengine wanasema wanawake hawajiamini kuwa wana uwezo wa kufanya biashara na kujiwezesha.
Ambayo tumekuwa nayo kutoka kitambo kwa labda wanawake hawana elimu ya kutosha, lakini utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanabiashara actually wamesoma, wengine wana masters, wana vyeti na wanaelewa biashara, lakini changamoto kubwa kabisa ambayo inampata mwanabiashara yeyote, lakini haswa kwa wanabiashara wanawake ni ngumu, ni changamoto ya kupata fedha za biashara.
Lengo kuu la kuandaa mkutano huu uliowaleta pamoja wanawake wajasiriamali ni kutathmini mchango wa wanawake katika maendeleo ya taifa kwa kutambua uwezo wao na mafanikio ya wanawake.
I'm really, Nina furaha sana kuhusu mradi huu.
Really excited about this conference and about this initiative. I think it's so important for women entrepreneurs to get the support to bring their initiatives to impact society, to grow across not just Kenya and the continent.
Ni muhimu sana kwa wanawake wajasiriamali kupata uungwaji mkono ili kuleta kufanya biashara ambazo zina faida kwa jamii, na sio tu nchini Kenya bali mataifa mengine.
So I'm really excited to meet other entrepreneurs, other investors, other women who are doing great things in society and see how we can learn from each other.
Ni furaha kwa kuwa nimekutana na wajasiriamali wenzangu na wafadhili na hata wanawake ambao wanafanya miradi yenye manufaa kwa jamii na kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja.
Hata hivyo, kila biashara huwa na changamoto yake, na japo wanawake wengi wanalenga kupata fedha hizo, utozaji wa ushuru kupita kiasi umelemaza ukuaji wa biashara.
Yani tuko na institutions zile zinatakikana zitusaidie, lakini hazitusaidii. Badala ya hivyo tunakuwa we are very much taxed.
Mwanzilishi wa wakfu ya Graca Machel alikuwa miongoni mwa wakuu waliofika kusikiza baadhi ya wanawake wajasiriamali wanaomiliki na kufanya biashara za aina tofauti, wale wakubwa, wakati na hata wafanyi biashara wadogo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ametembelea kundi la wanawake ambao wanajifunza elimu ya lishe kupambana na matatizo ya utapiamlo miongoni mwa watoto. Idi Uwesu ana habari zaidi kutoka Tanzania.
Hii ni familia ya Agnes Ignas, hapa akiwa na baadhi ya watoto wake akijiandaa kutoka kwenda katika darasa maalum la mafunzo ya lishe bora. Mtoto wake wa mwisho ndio hasa alisababisha kujiunga na darasa hili baada ya kuelezwa na wataalamu wa afya kuwa mtoto wake ana utapiamlo.
Akawa anatembelea kwenye kijivu mtoto wangu. Mtoto yule haongezeki, akiongezeka labda anaongezeka pointi. Yaani kafikia mahali mpaka manesi wakaniambia unakula uji, ukunywa uji wa mtoto.
Elimu juu ya lishe kwa kina mama hawa imelenga kuwapa ujuzi wa aina za vyakula na namna wanavyoweza kutumia vyakula vinavyopatikana katika mazingira yao kutengeneza mlo wenye virutubisho vyote.
Limeanza kuleta hamasa kubwa sana kwenye jamii kuona kwamba hivi kwamba tulihisi mboga za majani haziwezekani, sasa zinawezekana. Hilo limesaidia sana kuleta usalama wa chakula kwenye kaya, lakini pia hata kipato. Baadhi ya wanajamii zile mboga zinakuwa ni nyingi, wanauza, wanapata pesa, ananunua mafuta ya kula au chumvi na au samaki au dagaa na vyakula vingine.
Anaporudi nyumbani, Agnes huelekeza nguvu zake kutumia ujuzi anaopatiwa katika darasa la Boresha Lishe kwa kufanya shughuli za kilimo na ufugaji.
Katika bustani hii ndogo, Agnes anaweza kupata mboga ambazo zinamsaidia kuhudumia familia yake, lakini anapouza mboga kwa majirani anapata fedha ambazo zinaongeza katika kipato cha familia na hivyo kuweza kujikimu kimaisha.
Watoto wangu wanapata mboga mboga na familia yangu kwa ujumla, na inanisaidia kwa kweli, 500 sikosi, 1000 sikosi kwa siku, na napata mahitaji ya kuwakimu watoto wangu kwa kweli.
Ni wakati wa mchana, muda wa kuandaa chakula kwa ajili ya familia. Mboga kutoka katika bustani yake iko tayari kwa kupikwa. Kutoka hapa mkoani Singida, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na sasa tuangalie habari nyingine ambapo maafisa wa uhamiaji Marekani wanaanza msako Jumapili hii kuwalenga takriban watu 2,000 wasiokuwa na vibali ambao tayari wamepewa agizo la kuondoka nchini. Licha ya kwamba bado haijathibitishwa na ICE, operesheni hizo zinakuja wiki tatu kabla ya Rais Donald Trump kuahidi kuanza kuwarejesha makwao mamilioni ya wahamiaji haramu hapa Marekani. Msemaji wa kutetea haki za wahamiaji katika mji wa Los Angeles anaamini kuwa msako huo utaanza kabla ya Jumapili.
Nosotros hemos oído de que la administración Trump quiere hacer redadas a partir del domingo.
Tumesikika kwamba utawala wa Rais Trump unataka kufanya operesheni kuanzia Jumapili. Tayari tumeona harakati zikianza kuanzia leo, kwa hiyo hatutegemei wao kusubiri hadi Jumapili.
Hemos visto cierta actividad ya desde hoy, así que no estamos.
Sasa tumeanza kuandaa jumuiya yetu.
Mkurugenzi msaidizi wa idara ya Marekani inayoshughulikia uraia na ukazi, Ken Cuccinelli, amethibitisha kuwa msako huo utafanyika. Anasema kuna watu takriban milioni 1 walio na amri ya kuondoka nchini. Katika bunge la Marekani, seneta kiongozi walio wachache Mdemokrat Chuck Schumer anasema msako huo umeandaliwa kikatili. Mvutano wa kuongeza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu Marekani mwaka 2020 Umechukua sura mpya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba hatatumia amri ya kiutendaji kuongeza swali la uraia kwenye fomu za kuratibu sensa itakayofanyika kila baada ya miaka 10. Badala yake, Trump atatumia amri hiyo kulazimisha idara za serikali kutoa taarifa kwa Wizara ya Biashara kuhusu rekodi inazohitaji kutathmini idadi ya raia na wasio raia hapa Marekani. Wiki mbili zilizopita, mahakama ya juu ilipinga hatua ya Trump ya kuongeza swali la uraia kwenye fomu ya sensa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 70. Hata hivyo, uchunguzi wa maoni uliofanyika na taasisi ya Harvard Harris mwishoni mwa mwezi Juni zilionyesha kuwa hata kama mahakama imepinga ombi la Trump, angali ana uungwaji mkono mkubwa wa kisiasa miongoni mwa Wamarekani. Takwimu zilizochukuliwa awali miongoni mwa wapiga kura zinaonyesha kuwa katika kila Wamarekani watatu, wawili wanaunga mkono hatua ya kuuliza mtu kuhusu uraia wake. Wachambuzi pia wanasema Wamarekani wana hamu na wanasubiri kuona mvutano huo utakavyomalizika katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Mataifa mengi duniani yanakabiliwa na tatizo la kushughulikia jamii za watu wasio na makao na wale watoto wa mitaani wanaozunguka mijini. Salma Muhammad anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Ilivyo desturi, waumini wa Kikristo hukongamana katika makanisa tofauti kwa ajili ya ibada za Jumapili. Tunapowasili hapa na mpiga picha wa VOA, ibada inaendelea. Utadhani ni kanisa kama lingine, ila hapa wanaoshiriki ni vijana wa kurandaranda mitaani. Kulingana na maisha wanayopitia vijana hawa, wengine wanaonekana wachovu, pengine kutokana na kukosa mahali pa kulala au makazi duni ambayo wengi wanaita nyumbani. Kunao waliolewa kwa kuvuta gundi, ambayo ni aina ya mihadarati vijana hawa hutumia.
Ule shetani anakuangamiza, hautapata faida, hautapata nini.
Kijana huyu maarufu Pasta Mwangi ndiye mwasisi wa kanisa hili. Miaka miwili iliyopita alikuwa hali mbaya sana. Wengi waliomfahamu wanadai alikuwa hawezi kuongea wala kutembea.
Kutoka nikiwa na miaka kama 7 mpaka nikaenda hivyo nikavuta gamu, nikaendelea kuombaomba pesa, lakini siku moja gamu ikaja ikanishinda nguvu, nikawa miguu yangu imevunja kila pahali, nikawa kutembea siwezi, hata kwenda chooni nilikuwa siwezi.
Mwaka jana Januari, Peter alikutana na Msamaria mwema aliyemsaidia kwa kumpeleka hospitali na baadaye kumpa makazi. Alipopata nafuu, aliamua kubadili mienendo yake na kufungua kanisa hili ambalo yeye hutumia kuwapa motisha na ushauri nasaha.
Vile nilienda kanisani, kulingana na vile wanaimba na wanaomba kila wakati, nikaona nikaanza kubadilika polepole, kubadilika polepole. Leo natetemeka hivi kidogo, lakini saa hii nashukuru Mungu.
Ni ibada inayochukua muda mfupi, lakini ni matumaini ya Peter kuwa atawafikia wenzake na kuwabadilisha kuwa watu bora katika jamii jinsi yeye alivyobadilika. Baada ya kumaliza, wanapata angalau kiamsha kinywa ambayo ni mbinu nyingine Peter anatumia kuwavutia kuhudhuria. Hapa ndiko wanakoishi vijana hawa maarufu masurvivor, nyumba zenye paa za kuvuja na kwa wengine hawana sehemu ya kulala. Vijana wa kurandaranda ni tatizo kubwa katika mataifa mengi ulimwenguni ikiwepo Kenya. Kuwabadilisha pia ni mtihani. Idadi ya vijana hawa inakisiwa kuongezeka huku serikali ya Kenya ikitenga fedha zaidi katika bajeti ya mwaka 2019-2020 kushughulikia tatizo hilo.
Ni muhimu tuangalie wale ambao wanahitaji msaada. Kama watu wanahitaji kuona upendo wa wanasiasa, wanahitaji kuona upendo wa viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, viongozi, kila kiongozi anafaa husika kwa njia moja ingine. Maana ninaamini kama watoto wao wanaishi vizuri, hao watoto wanafaa wasome.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi, na pengine ningependa nikujulishe kidogo tu kwamba waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Palamagamba Kabudi amekanusha rasmi kuwa mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Hii inafuatia maelezo ya mahojiano yake yaliyotoka katika baadhi ya vyombo vya habari. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Tutarejea baadaye kidogo. Vilevile mwenzangu Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia masuala ya michezo. Bila shaka tutaungana pia na Sunday Shomari akiwa amekita kambi kule Misri katika mashindano ya AFCON. Tutarejea. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Vikosi vya usalama Sudan vinawasaka maafisa zaidi walioshiriki katika jaribio la mapinduzi. Maafisa wa uhamiaji na idara ya forodha wanaanza msako Jumapili ili kuwalenga takriban watu 2,000 wasiokuwa na vibali Marekani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC.
Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imetangaza kuwasili kwa shehena ya kwanza ya mfumo wa ulinzi wa makombora aina ya S-400 kutoka Russia. Shehena hiyo ya makombora ya masafa marefu imepokelewa kituo cha anga cha Malted nje ya mji mkuu Ankara. Haya ni makubaliano ya kwanza ya silaha na Russia kufanywa na mwanachama wa NATO ambayo yamesababisha wasiwasi kwamba Uturuki inakaribia ushawishi wa Moscow. Uturuki ilikataa kutekeleza masharti ya Marekani kujiondoa kwenye kile kilichoripotiwa kuwa makubaliano ya zaidi ya dola bilioni 2. Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa limeanzisha uchunguzi kuhusiana na shutuma za mauaji ya maelfu ya raia wa Ufilipino wakati wa msako mkali wa serikali dhidi ya dawa za kulevya. Hatua hiyo iliwasilishwa na Iceland na kuidhinishwa kwa kura 18 dhidi ya 14 Alhamisi, na inataja mauaji, ukamataji holela na watu kutoweka wakiwa mikononi mwa polisi tangu Rais Rodrigo Duterte alipoanzisha kampeni dhidi ya dawa za kulevya mwaka 2016. Balozi wa Ufilipino Geneva, Evan Garcia, ameikemea hatua hiyo ya Umoja wa Mataifa akisema kwamba haikutilia maanani haki za kibinadamu. Maamuzi ya Umoja wa Mataifa yamepokelewa vizuri na makundi ya kutetea haki za kibinadamu. Kamati ya sheria katika bunge la Marekani imeidhinisha hatua ya kuwaita maafisa wa sasa na wa zamani wa utawala wa Trump na maafisa wa kampeni yake kufika mbele ya kamati hiyo kama sehemu ya uchunguzi kuhusu Russia kuingilia kati uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2016 pamoja na swala la kuzitenganisha familia kwenye mpaka na Mexico. Wademokrati wanaodhibiti kamati hiyo walishinda nguvu wa Republican na kumpa mamlaka mwenyekiti wa kamati hiyo Jerrold Nadler kutoa barua ya kuwaita maafisa kadhaa wanaotumikia au waliokuwa karibu na Rais Donald Trump. Trump amelalamika mara kadhaa kwamba uchunguzi dhidi ya utawala wake ni njama tu za kumuwinda. Na serikali ya Cameroon imeanza kugawa maelfu ya mbuzi na kondoo kwa wakazi wa vijijini Kaskazini mwa nchi karibu na mpaka na Nigeria kwa lengo la kuwazuia vijana wasio na ajira kujiunga katika kundi la kigaidi la Boko Haram. Matumaini ni kwamba mifugo hiyo inaweza kuwaletea mapato ya msingi na kuwawezesha maelfu ya familia zilizo katika mazingira magumu na kuwazuia vijana kujiunga na makundi yenye msimamo mkali yanayoahidi ajira. Serikali imepanga kutoa mbuzi na kondoo 60,000 mwaka huu, na waziri wa mifugo wa Cameroon amesema mifugo hao watapewa watu ambao wameathiriwa na mapigano ya kundi la Boko Haram.
Shukran sana, ulikuwa unaangalia habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa tuelekee kuangalia mitaani kusikia wasikilizaji wetu wana nini cha kuongea.
Kampuni ya Safaricom ni mojawapo ya kampuni kubwa ya mawasiliano katika Afrika Mashariki. Afisa mkuu mwandamizi Bob Collymore, kifo chake wiki hii imekuwa pigo kubwa kwa kampuni na nchi kwa ujumla. Baadhi ya Wakenya wanasema nafasi yake ichukulie na raia wa hapa nchini na wengine wanasema ibakie kwa raia wa kigeni.
Mara nyingi utapata mtu mweusi ana mambo mengi, labda nitaweka pale ndugu yangu, labda nitaweka kaka yangu, rafiki yangu pale, nikasahau kwamba kuangalia ile merit ya watu wa kufanya kazi, naweza kuwa na ule upendeleo kidogo.
Kenya bado hatujakuwa na uwezo wa kuweza kuongoza kulipeleka vile alivyolipeleka, kwa sababu Kenya tuna tabia ya ufisadi, na hii siwezi kukataa.
Kama uko na roho ya corruption, utakuwa corrupt hata ukuwe mzungu. Kwa hivyo itategemea yule ataingia ako na roho ya corruption ama hana. Kwa hivyo ningependekeza Mkenya achukue usukani.
Mashirika mengine yamekuwa headed na Wakenya na yamekuwa yakifanya vizuri, na mengine yamekuwa headed na Wakenya na yamekuwa yakianguka. So haimaanishi kuwa Mkenya akipewa yale shirika litaanguka.
Tukipata Mkenya ambaye ana uzoefu, ambaye amefanya kazi za ofisi, anajua kudeal na hizi corporates, tunaweza mpa Mkenya. Ingawaje kumekuwa na misemo mtaani kwamba Mkenya hawezi, lakini mimi naona kama tutapata Mkenya ambaye anaweza, ana uzoefu, tumpe.
Salma Mohamed, VOA Mitaani, Mombasa.
Naam, na sasa tugeukie dawati la michezo. Idi Ligongo yupo tayari kabisa kutuarifu yale yanayojitokeza katika michezo. Id.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Moja kwa moja tunaelekea Afrika ambapo vigogo barani Afrika wanazidi kupungua na kubaki timu nne zikikimbiza ubingwa wa soka barani Afrika. Ni timu za Senegal, Tunisia, Algeria ndizo ambazo zilizosalia ukijumuisha na Nigeria na kutinga nusu fainali ya kombe la mataifa ya Afrika ambalo litamalizika Ijumaa ijayo. Mwaka huu timu nne katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zilishiriki: Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi, lakini ni Uganda tu iliyofuzu raundi ya pili. Mwanahabari wetu Sunday Shomari yupo Misri. Na Sunday, moja kwa moja, hebu tueleze, maanake ratiba ya nusu fainali sasa imekamilika. Tuambie matarajio yaliyopo, hasa ukizingatia kwamba nusu fainali hizo zitakuwa kali mno kwa kushindwa kutabiri nani anaweza kushinda. Nini ambacho kinaelezwa hapo?
Asante sana Idi Ligongo, kama unavyosema kutoka hapa Misri, hali inavyoelekea nusu fainali ni kwamba ni timu mbili za Afrika ya Kaskazini, hali kadhalika timu mbili za Afrika ya Magharibi, na ni miamba ya soka katika Afrika. Ukiangalia Nigeria na Algeria, hapo kutakuwa na shughuli kubwa siku ya tarehe 14 Jumapili saa 3 usiku. Hali kadhalika Simba wa Teranga Senegal watakapopambana na Tunisia siku hiyo ya Jumapili saa 12 jioni. Kwa hiyo wachunguzi na wataalamu wa soka wanasema hii itakuwa ni nusu fainali ambayo kwa upande wa Senegal ni muhimu sana, kwa sababu katika timu zote hizi Idi, Senegal haijawahi kuchukua kombe hili la Afrika, lakini hizi timu nyingine zote zimekushawahi kuchukua hapo kabla. Nigeria ikiwa imeshachukua mara tatu, hali kadhalika Tunisia na mwenzake Algeria wakiwa wamekushachukua hali kadhalika mara moja. Kwa hiyo kazi ipo kubwa sana kwa Senegal kwa sababu wanataka kuweka historia, na kama unavyojua Simba wa Teranga wanaongozwa na mchezaji machachari wa Liverpool Sadio Mane, ambaye alihojiwa hapa na waandishi wa habari akisema hili kombe kwake yeye ni muhimu Idi kuliko kitu chochote. Kwako.
Na Hasande, kwamba hatimaye tumeona timu ya Madagascar Cinderella hii imeaga michuano ya AFCON na imeleta chachu kwelikweli. Halikadhalika Ivory Coast nayo imeyaaga mashindano, moja kati ya timu ambayo zilitazamiwa kuwa bora kabisa. Sasa nini kinachoelezwa juu ya ushiriki wao hasa na timu nyingine ambazo zilifuzu kufika hatua ya robo fainali?
Idi, historia imekwishaandikwa tayari kwa upande wa Madagascar. Pamoja na kuondoka na kutolewa kwa goli 3 jana, wamesema vichwa vyao vitakuwa juu, hawana wasiwasi wowote. Wamekushaandika historia kwa mwaka 2019 ya AFCON kufikia hiyo hatua ya robo finali, ikiwa ni mara yao ya kwanza, na wanasifiwa kwa kazi ambao wamefanya mpaka hapo. Hali kadhalika kwa upande wa Algeria, hawa Elephants wa Algeria, kwa kweli historia ilikuwa upande wao katika mechi ya jana, lakini bahati mbaya hawakuweza kufanikisha historia hiyo na mambo yakabadilika kwa sababu walishindwa kwenye mchezo huo kwa penati. Lakini Idi, tayari captain wa timu hiyo Serey Die ametangaza kujiondoa kucheza timu ya taifa baada ya, kama unakumbuka, penati yake ya mwisho alikosa, hakuweza kufunga. Kwa hiyo amesema hivi sasa baada ya kukamilisha michezo yake yeye hatacheza tena kwenye timu ya taifa ya nchi hiyo ya Elephants. Kwa hiyo hivi sasa basi wachambuzi wa soka wanasema kwamba ukiangalia miamba ya soka ya Afrika imejiweka na kujipanga kwenye nafasi ya juu kabisa. Kwa hiyo tutegemee fainali au nusu fainali ambazo zitakuwa na msisimko wa kipekee, huku Kano akiongeza kwamba imeonyesha soka la Afrika linaendelea kwenda juu. Idi.
Sunday Shomari, mimi ni kushukuru sana kwa kutueleza kile ambacho kimejitokeza hapo nchini Misri, na hakika tutakuwa tukisubiri kwa hamu kabisa kushuhudia fainali, nusu fainali kali kweli kweli, maanake kama Algeria na Senegal zitashinda, tutashuhudia kwamba lile kundi ambalo lilikuwa lina timu za Tanzania, Kenya, Algeria na vile vile Kenya zitakuwa zimefuzu. Shukran Sande. Na moja kwa moja tuelekee katika habari nyingine, ni kwamba Serena Williams hapo kesho atashuka dimbani katika fainali ya Wimbledon kumalizana na mchezaji wa mwisho Simona Halep. Endapo atashinda atakuwa amefikia rekodi ya Margaret Court kutoka Australia ya kuwa na mataji 24 ya mashindano makubwa. Akiwa na umri wa miaka 37 sasa ataweka rekodi nyingine ya kuwa mwanamke mwenye umri mkubwa kucheza fainali ya mashindano makubwa ya tennis. Ameshashinda Wimbledon mara 7, ubingwa wa kwanza akiupata mwaka 2002 kwa kumfunga dada yake Venus Williams. Mpaka sasa ana mataji 7 ya Australian Open, 6 ya US Open na matatu ya French Open pamoja na 7 ya Wimbledon. Tukiangazia habari nyingine ni kwamba hatimaye mchezaji aliye katika tetesi za kuihama timu yake Manchester United Paul Pogba alionekana na maelfu ya mashabiki wa timu hiyo akiwa katika mazoezi kabla ya kucheza mchezo wao dhidi ya klabu ya Perth Glory. Klabu za Serie A, Juventus na Real Madrid ya La Liga, ligi ya Uhispania, zimehusishwa zikitaka kumsajili kiungo huyo. Kwa sasa klabu ya Manchester ipo nchini Australia kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Kocha wa Man U Ole Gunnar Solskjaer alipuuza tetesi za kwamba anatarajia kuondoka klabuni hapo. Pogba ni mmoja wa mastaa wa soka ambao wanatikisa habari za kutaka kuzihama timu zao katika msimu huu ambapo hivi sasa timu nyingi zinajiandaa kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa ligi mwaka wa 2019 na 2020. Nirejee kwako Mary Mgawe, ni hizo tu habari za michezo tulizokuwa nazo hii leo. Shukran.
Kazi nzuri Idi Ligongo na Sunday Shomari kule Misri kwa taarifa hizo za michezo ambazo ndizo zinatufikisha mwisho katika kipindi hiki cha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Basi kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea makala leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusitembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna vipindi vingine pia vya televisheni. Uwe na weekend njema.